Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, tunaendelea kupeana faida katika upande wa vitabu vyetu hivi kuhusiana na ilmu mbalimbali, matalasimu, madua mbalimbali ya kuweza kutatua matatizo mbalimbali na kupambana na mitihani mbalimbali. Unajua dunia hii ni mtihani na mapambano yapo katika upande wa mambo mengi, katika upande wa mapenzi, katika upande wa kazi na katika mambo mengineyo. Kuna mapambano makubwa sana. Kila mmoja unayemuona katika dunia hii basi yuko katika upambanaji, hata kama hakwambii, lakini anapambana na moja katika mambo changamoto katika maisha yake. Sasa hapa nilikuwa nataka niangalie faida, niwapeni faida mojawapo katika kitabu cha Mahaba. Hichi ni kitabu maalumu kwa ajili ya mapenzi tu na kuleta upendo baina yako na watu wengine na kadhalika. Mtu akitaka apendwe, ukitaka upendwe na watu wote, kila mmoja anayekuona na kuchekea na kukupenda, kama unachukiwa na jamii, kama katika kazi hauelewani na watu, bosi anakuchukia, au kawa ni mwanamke unachukiwa na mume wako, unataka upendwe. Kama ni wewe mwanaume unachukiwa na mke wako, unataka upendwe. Kama ni mfanyakazi katika ofisi fulani, kila siku wewe unachukiwa, sasa unataka upendwe. Sasa kuna majedwali hapa na kuonyesha, ukiweza kuyaandika basi yaandike uyatumie kwa ajili ya kuvuta mapenzi na kupendwa sana na watu. Kwanza, qulubi nas, nyoyo za watu. Liajli kasbi qulubi nasi walhusul ala mahabbatihim iktub hadha alhirz fi saati tayyiba wahtafidh bihi wa huwa mujarrab. Unatakiwa uandike irizi hii hapa, uiandike yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani unatakiwa uchore jedwali hili, ndio nikuonyeshe vizuri. Sogeze kamera ili uone. Hili jedwali unatakiwa ulichore lote. Nafikiri utakuwa umeliona hapa vizuri. Utachora jedwali lote hili. Natuliza kamera ili uweze kuona vizuri. Wamai, utaona kwamba sawa. Kuna mistari pale juu mingapi? Kihesabu utaona kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ipo 9, mistari 9 kwa juu ile ya kulala. Na kushuka chini 1 2 3 4 5 6 7 8 9, pia 9. 5 6 7 8 9 9. Kwa hiyo 9 chini 9 juu. Sawa, utachora kama jinsi. Kwanza utaanza kuchora jumba lote, alafu uchore kwa kutumia karatasi na muda ule uwe muda unatakiwa uwe ni mzuri, sio kila muda tu wa kuchora. Kwanza unatakiwa uchukue kalamu yako kama hivi, kalamu kama hivi, alafu upate na karatasi nyeupe. Kama unaweza kutumia zafarani hakuna tatizo pia. Alafu baadaye unatakiwa ufushe, ulifushe ile jedwali lako au hiyo wakfu wako. Karatasi nyeupe kama hii na kalamu kama hii nyekundu inafaa, au ya blue, nyeusi haifai. Alafu utachora hivi, utaanza kuchora jedwali lote. Ukishamaliza kuchora ndio utaingiza vitu vilivyomo ndani. Na hakikisha unapoandika uwe katika hali ya udhu, na kama hauna udhu basi tafuta mtu mwenye udhu akuandikie, kwa sababu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapatakiwi mtu awe katika hali ya najisi anapoandika maneno haya ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Na pia utahifadhi katika pochi yako iliyokuwa safi kabisa, pochi ambayo inatokana na ngozi ya mnyama aliyekuwa wa halali. Ngozi ya mnyama aliyekuwa wa halali. Kwa hivyo utaandika hata kama si ya ngozi aliyokuwa, hata kama hujapata pochi ya ngozi, lakini kitu chochote unachowekea pesa au unachotembea nacho mfukoni, basi hii nayo itakuwa humo ndani. Itakuwa humo ndani. Sasa utaandika kama nilivyokueleza, utachora vizuri afu utaandika kama jinsi ilivyo, kila kimoja kikae ndani ya chumba chake. Muona hapa min, man, yanqalib, hiyo hivyo hivyo kama jinsi ilivyo, isiende tofauti na utaratibu ambao unaouona hapa. Kama ile inasumbua, lakini najitahidi ili uweze kuona vizuri. Unaweza kusimamisha kamera ukaandika. Uandike kama inavyotakiwa katika muda uliokuwa mzuri. Sasa muda gani huu? Kila mmoja atakuwa anajiuliza, Shekhe, ni muda gani huu? Sasa kuna masiku ambayo ni mazuri na mabaya.
Na kuna mataimu ambayo ni mazuri na kuna mataimu ambayo ni mabaya. Siku ya Ijumaa inafaa, siku ya Alhamisi inafaa, siku ya Jumatatu inafaa, siku ya Jumapili inafaa. Labda nitakupa tu baadhi ya masaa. Kwa mfano Ijumaa saa 8 mchana unaweza kaandika baada ya watu kutoka msikitini, au saa 1 asubuhi Ijumaa. Wakati jua linachomoza nao unaandika. Lakini pia Alhamisi saa 1 asubuhi au saa 8 mchana inafaa. Jumatatu saa 1 asubuhi au saa 8 mchana inafaa. Jumapili saa 1 inafaa na saa 2 inafaa asubuhi. Lakini pia mchana pale kwenye saa 8 na saa 9 pia inafaa. Kwa hiyo utaandika, utachora jedwali lote hili kama jinsi lilivyo, alafu utalifukiza ubani wenye kunukia kama ubani maka au ubani dhikri, umeona, au sandarusi, lakini ubani wenye kunukia au udi wote wenye kunukia. Na utaandika ndogo, usiandike kubwa sana, andika kwenye karatasi iwe ndogo ndogo ili uweze kuhifadhi vizuri. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wana mtindo wa kupiga photocopy. Kupiga photocopy haisaidii chochote wala huwezi kupata faida. Piga photocopy haiwezi kusaidia jambo lolote. Natakiwa uandike kwa mkono wako. Sasa ukishaandika unaandika na hii Hirzul Mahabba, hirizi ya mapenzi. Hii kama unaichukua unakuwa nayo mfukoni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na uwe na imani kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusaidia. Hizi tu ni njia za kuweza kufanikisha mambo yako, lakini mwenye kusaidia ni Mwenyezi Mungu. So uiamini hii hirizi kuliko Mwenyezi Mungu. Hili ni jedwali, haya ni maneno yake Mwenyezi Mungu ana baraka. Basi ukiwa nayo mfukoni ni baraka tosha katika mambo yako yote ya kutafutaji, ya riziki na kadhalika. Basi utaandika na hii jedwali lote kama jinsi lilivyo. Utaanza hilo la juu, alafu utaandika na hili. Wakati unaandika kisha hapo umewasha udi wako unanukia, au umechoma ubani hiyo sehemu pananukia, na wewe umevaa nguo safi na umeelekea kibla. Usiandike hali ya kuwa mwili wako ni mchafu. Tumeelewana vizuri, usije ukatengeneza mambo mengine. Baada ya hapo ongeza na hii kwa ajili ya kuvuta mfumo wa riziki, mambo yako yawe mepesi. Utaandika na hii kwa ajili ya kuvuta mambo yako ya riziki. Utaandika na hiyo kwa ajili ya kuvuta riziki, kufungua mambo ya kheri, riziki zifunguke, mambo yakae vizuri. Kama ni kazini basi upate pesa, kama ni kwenye biashara basi upate wateja. Kama unafanya biashara, wewe ni wakala, unataka wateja wengi, basi pia unaweza kutumia njia hiyo. Kaandika na hilo pia kwa ajili ya kuvuta wateja pale kwenye biashara, watu wajazane kwenye biashara. Basi ukifanya hivyo katika hayo matime ambayo nimekwambia na hizo siku, basi utafanikiwa katika kile ambacho unachotaka kusudia kuweza kukifanya. Naitwa Maalim Darwesh au Sheikh Zuberi. Namba zangu za simu naziona hapo kwa wale ambao wana matatizo wanahitaji visomo, inshallah mtatuona. Visomo vinafanyika kote dunia nzima, sehemu yoyote ulipokuwa visomo vinafanyika. Na inshallah taala Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na atuondoshe mikosi na balaa, vifungo, na Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wazazi wetu, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe waliotangulia mbele ya haki, na wale ambao hawajasubscribe basi subscribe katika channel hii ili uweze kupata video kila video ya kwanza inayotoka basi iwe ni ya kwanza, uwe ni wa kwanza kuweza kuipata, kuisikiliza na kuweza kufaidika na yale ambayo yanayozungumzwa pale. Kumbuka kwamba jedwali la kwanza ni hili, na ukumbuke kwamba jedwali la pili ni hili, na ukumbuke kwamba jedwali la tatu ni hili. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuwa umeshaelewa vizuri. Na kumbuka kwamba kalamu ya kuandikia ni nyekundu au kalamu ya bluu au kalamu ya kijani. Usiandikie kalamu nyeusi. Kalamu nyeusi haifai. Tumia kalamu nyekundu au kalamu ya kijani au kalamu ya bluu. Kalamu nyekundu haifai. Kwa machache nawatakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.